Chumba cha malazi cha Bawaka iliyoko Eastleigh ni chumba maridadi, lakini kilichoendelea mwendo wa saa 10 jioni wa kuamkia leo, ambapo raia wa asili ya Somalia kwa jina Mohamed Hussein alikodi malazi. Ni kamera za siri tu ndio kinaweza kutegua. Moja kwa moja kupitia kwa kamera za siri mwendo wa saa 2 na dakika 58 usiku. Mohamed Hassan anaonekana akiingia na maafisa wa polisi katika chumba cha malazi nambari 143. Kisha saa 3 na dakika 3 huyu jamaa mwenye koti ambalo halifanani na suruali ndefu, jamaa ambaye ndiye anaaminika alibeba mkoba wenye milioni 6, anaingia anamletea raia huyu asili ya Kisomali bunda la noti. Muda huu wakiwa watu 6 humu chumbani. Saa 3 na dakika 5 za usiku, afisa huyu wa polisi anaonekana akitoka nje mbio, na dhihirisho tosha kuwa kuna hali ya kizungumkuti chumbani humu. Hapa mabunda ya noti yanatapakaa sakafuni kutokana na vuta ni kuvute kati ya maafisa wa polisi waliokuwa waking'ang'ania pesa. Jamaa aliyeleta pesa anarudishwa ndani kwa nguvu na polisi. Nguoni inaonekana maafisa hawa wa Kayole, mmoja wao anachukua vitita vya pesa na kuvipachika kwenye nguo ambayo kwa muda huu ashaikunja. Saa 3 na dakika 10 polisi wengine wawili wanaonekana wakiingia.
Wakakaa kama dakika 3 ama dakika 1 na nusu hivi, wakateremka. Sasa yule Msomali ambaye alikuwa anapiga kelele anasema amenyang'anywa pesa, naye akateremka. Yule mwenzake naye akateremka.
Nje ya chumba hiki saa 3 na dakika 12 watu wengine wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi wanaonekana wakishika doria nje ili wenzao wafikishe pesa. Hapa mwenye kuleta pesa na mwenye pesa sasa wanaonekana pamoja. Nje ya chumba cha malazi, polisi hawa kutoka Kayole wanaonekana na gari aina ya Probox nambari KCH 585. Hapa Mohamed Hassan anaonekana akipiga simu, lakini maafisa wa Kayole wanakuja aliko kisha wanamnyang'anya simu, kisha kumwambia aingie kwenye gari aina ya Probox, lakini anatoroka mbio. Hadi kufikia sasa hakuna maafisa wa polisi ambao wamefika katika eneo la mkasa kwa ajili ya uchunguzi. Kiaminika kuwa maafisa watatu kutoka Kayole na raia wa Kongo walishikiwa njiani wakitoroka na mabunda ya noti hizo za mamilioni, huku wanne hao wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani, huku polisi wawili wakitoroka wasijulikane waliko. Kitendawili cha kilichoendelea katika hichi chumba bado kinasubiri kuteguliwa. Lenox Sengre, runinga ya K24, katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi.